Njoo usalimie hapa, nimeona hapa Wakamba wawili watatu, waambie kwa lugha kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vijana wetu kutoka tena Evangelist hawa, wapigia makofi jameni. Nitawapea wimbo mmoja maana ni yenu. Sema amen. Na ukwe tayari wimbo safi, wimbo nzuri. Sisi tuko hapa tunafanya ibada na Mungu atawabariki. Basi sema mambo mawili kwa jina la Yesu. Nataka tuombe watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja wakutengenezee microphone haiko safi. Napendanga sauti. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nifungie mkono uko juu. Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Mungu ni mwema Kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Ninashukuru Mungu siku ya jioni wakaaji wa Waluku nasema ni asante siku ya jioni. Mimi naitwa Evangelist Mulwa, nimetoka Ukambani. Na ninashukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyeniokoa. Mimi ni mmoja aliona mateso. Nikasema eli kukufa kuliko kuishi. Lakini ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Maana tu ilifika mahali mateso ikanikumba. Nikaanza kutembea kama nimeinama hivi. Nikasema ya kwamba sasa eli kukufa. Hiyo wakati mimi sikuwa na mke. Nikasema sasa nitakufa bila mke. Lakini Mungu ni mwema alioniongoza. Na unajua huko Ukambani sijui sasa kwenu inakuanga namna gani. Miaka inapoenda sana, kuna mahali unafikisha miaka. Yaani wanasema ya kwamba ukikufa unapigwa na ile majivu. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi sasa nilikuwa naogopa kupigwa na majivu. Maana sasa maisha yangu ilikuwa imefika mwisho. Lakini tu nilisikia neno. Maana tu nilikuwa nadharau neno la Mungu. Sikuwa najua neno kama linaweza kuniokoa. Mtumishi wa Mungu aliniambia ni madhabahu ya shushu wako inakutesa. Madhabahu ya shushu wako ndio inakuhangaisha. Nikamwambia tutafanya nini? Akaniambia lazima tuvunje hii madhabahu. Na kutoka wakati huo nikafuatilia neno la Mungu. Maana nilikuwa natoa roho kwa stress asubuhi saa 7 na jioni niko kwa kirabu. Maana sasa maisha yangu imefika mwisho. Lakini nashukuru Mungu nabii wetu alioniokoa. Nikafuatilia neno, nikaokoka, akanivunjia madhabahu. Ninashukuru sana siku ya jioni. Kwa hivyo mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, nakukaribisha kwa ibada. Uwe na imani na matendo. Kuna shida inaweza kuwa inakusonga, lakini uelewe ni shida aina gani. Mungu ako na suluhisho juu ya maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu aliyeniokoa. Kwa hivyo nasema ni asante, asante sana. Mungu awatende mema na asiti kuwainua.
Asante, pigia Yesu makofi. Mtazamaji wangu, nilitaka kuambia kwamba huyu uliye mahali hapa, huduma ni Eden Gospel Trumpet Ministry yako ya EGTM TV. Unatupata kwa Pang, wale ambao wako na Pang ama Star Times utatupata vizuri, ama Pang ama utasearch utatupata, au tumia YouTube EGTM TV, na Mungu wa Israeli atakubariki. Sema amen. Mafundisho mazuri, mafundisho ya ndoto ya imani, tunajengeka, tunainuliwa, tunabarikiwa, tuna ujuzi wa neema. Yesu anatupa neema kutuambia kila ambacho tutatenda ambacho kinaweza kuwa kizuri mbele zetu na mbele za wengine. Kwa hivyo mtazamaji wetu uliye pale nyumbani, karibu sana katika runinga yako ama kwa YouTube yako, karibu sana. Asante kutufuatilia. Ninasema Yesu awabariki. Haleluya. Tunamsifu Yesu, kila mtu apokee muujiza yake.
Amen.
Maana kila mtu ana shida yake.
Yes.
Na ninataka kuzungumzia kuhusu utakaso. Sema utakaso.
Utakaso.
Utakaso ni mikosi zinazosumbua wanadamu. Unaishi maisha ya kubahatisha. Hata vile ulitoka kwenu nyumbani, ulikuja hukujua unaenda wapi. Umeanzia maisha Kayole, umemalizia Waruku. Na sielewi ukitoka Waruku utaelekea wapi? Ni Uthiru? Kama umetoka sehemu ya Kisumu ukiendanga. Laana inaweza kuharibu na laana inaweza kuambia uko sawa. Ni wanaomba Mungu katika familia ya watu atokee mmoja anaweza jua kwamba boma letu limelaaniwa, wazazi wetu wamelaaniwa, watoto wetu wamelaaniwa.
Tokea tu mmoja akaone kweli ulilaaniwa, maana huwezi jijua. Siku moja utakapojua umelaaniwa, ndio utatafuta nitapata wapi kutakasika. Utakaso upo, lakini watu wamekataa. Kuna njia ya kubarikiwa. Unafanya huduma, unafanya hata makanisa. Tuna kanisa linaweza kuwepo, lakini laana ikifunga mhubiri, kanisa limefungwa. Tuna watu wanaweza tumikia Bwana lakini wameishi katika laana. Hakuna mabadiliko wanaweza yaona katika mioyo zao. Utajuaje una laana? Kabla mambo ya nje yaonekane, angalia jinsi ambavyo ndoto zako zipo. Hata unaweza lala ukaamka asubuhi wanakuuliza uliota, hata ulisikia mvua ikinyesha, hata ulisikia wezi wakiiba kuku, unasema hukujua. Kitu gani kimekufunga mpaka kinakunyang'anya neema iliyo ndani mwako? Ikienda inakuacha kama aliyokufa. Nataka kueleza hivi, mwanadamu ana Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaishi kama kivuli, lakini ana mwili wa ndani unaofanana tu na wewe, lakini wa mwili unavaa nguo zenye hazijanunuliwa kwa duka. Unaishi na miili miwili, kuna mwili wa nje na wa ndani. Huu mwili wa ndani haujawahi enda kununua nguo. Huu mwili wa ndani ni wa ajabu sana, na ndio ule mwili unafanya unaishi ama unatembea. Bila ule mwili wa ndani, wa nje hauna nguvu. Na ndio unaona ya kwamba kuna mtu ameweza kuwa amelala hapa, yeye ako na uhai, na huyu amelala hapa amekufa. Ukiangalia wote wawili, kwa mwisho ndio ujue nani amekufa na nani ako hai. Maana mili za nje hazina uzima asipokuwa ni mwili ulio ndani. Na mwili ulio ndani ni upi? Mwili ulio ndani ni wakati unalala unaota. Unaweza ota ya kwamba umetoka, uko hapa Waruku, lakini unaota uko kwenu nyumbani. Na unaona uko sawa, unaona ni kama mtu kabisa, unajiona. Imagine umeacha mwili Nairobi, lakini umeenda kwenu nyumbani. Mwili wa ndani haunanga na mambo na fare. Mwili wa ndani wa unapaa. Na unapaa kwa dakika 2 imefika hata kama ni Amerika. Huo ndio mwili ninazungumzia hapa Waruku. Na huo ndio mwili wa Jehova. Huo ndio hekalu la Jehova. Hapo ndipo Roho wa Bwana anakaa. Jehova atukuzwe. Nikuulize swali. Wakati Yesu aliondoka akawa ako juu ya bahari, wakamwona anatembea. Ni kwa sababu watu walidharau wakasema kama si nguvu zao kumlipia mashua hawezi weza. Yesu aliwaambia kulipa mashua ni kuexercise imani yenu, lakini mimi nina nguvu za kwenda bila nauli. Mwili wako wa ndani hauhitaji nauli. Mwili wako wa ndani, mwili wa nje ukichoka ukilala, mwili wa ndani unaamuka na unaanza kukuonyesha. Hata unaweza jikuta uko Waruku, unaona uko uchi, unajificha ficha kwa hivi osk, unajificha maana uko uchi. Ukiamka unasema guy, hai, kwani nimeota aje? Nimeota. Si kuota, mwili wa ndani ndio unasema uzima ulio nao. Wacha mwili wa nje. Mwili wa ndani ndio unakuhukumu na ndio unakuonyesha wewe umepungukiwa kwa njia gani. Mwili wa ndani ndio unaponya mwili wa nje. Kama mwili wa ndani haujapona, wa nje hawezi pona. Haleluya. Vilivyo ndani mwa nyumba ndivyo vinarekebisha nyumba. Wewe uliyeukaa ndani mwa nyumba ndio unapoma nyumba. Wewe uliye ndani mwa nyumba, kama wewe ni wazimu hawezi poma nyumba yenye unakaa. Badilishani mili za ndani zikamuone Jehova. Badilishani mili za ndani zione utukufu, mili za nje zitapona.
Jehova atukuzwe. Inaitwa ndoto mama, inaitwa ndoto kijana. Kama unalala na uotangi ndoto, ende ubatizwe kwa maji mengi. Ukiona umebatizwa huna ndoto, enda utubu. Ukiona umetubu huna ndoto, enda uambie pasa una shida. Ukienda uambie pasa uone amekubatiza amekuombea huna ndoto, jiulize kama ushakufa, sababu haufai kuwa hai. Maana wale watu tunajua wana ndoto ni wale watu wanaitwa marehemu. Hawana ndoto maana hawana. Lakini mtu aliye mzima, mwili wa ndani una nguvu, anafaa kuwa na ndoto. Kama uko tayari shout amen. Mwili wa ndani, ukienda kulala, mwili wa ndani haulalangi, unatoka unakuja nje. Sasa ni wewe, ni kivuli sasa. Unajua wewe ni kivuli. Unaanza kutembea nje. Unaanza kutembea nje. Wakati kile kivuli kitajua kuna hatari na bado uko hai, kinarudi kinaingia ndani mwako, kinakuamsha. Hey, nimesikia watu wanatembea nje. Hukusikia ni kivuli, ni imani ya ndani. Wewe ulikuwa umekufa. Sema amen. Usiseme kila kitu ni kwa ujuzi baba. Haleluya. Tunaishi kwa neema. Sema amina. Tunaishi kwa neema. Hayo ndio baadhi yalifanya nikaokoka, ya kwamba nizungumzie watu habari ya mioyo za ndani. Moyo wa ndani ndio huo ambao unanena habari yake. Kivuli cha ndani ndio naona ya kwamba ukiwa na moyo mchafu mambo yote yameharibika. Maana ukiwa na ndani kwako si kuzuri, ndani mwako kama si kuzuri, hata ukifanya biashara hautapata, because kinachotoka ndani mwako hakina neema. Ukija kanisani tunaingia toba. Edeni tunagonga mguu. Sisi ni watu tulizaliwa kwa Quakers ikiwezekana, ama kwa Catholic ikiwezekana, ama kwa PAG ikiwezekana. Lakini Mungu akanichukua akanipeleka kwa mchungaji wangu baba wa kiroho, nikapata akitubu akilia, na akaniambia Sheri, tubu ukilia. Nami nikaendelea kutubu nikilia. Nikamuuliza, tunagonga chini mguu tunamaanisha nini? Akaniambia utagonga maana Ezekieli ametutuma. Nikasema baba tuelekeze, tutagongaje? Akaniambia utagonga. Kwa sababu gani? Nafuata maandiko. Wengi wameepa kufuata maandiko wakasema amina, hawezi ona ufalme wa Yesu. Hata Yesu mwenyewe anasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa bidii, na wenye bidii ndio watakaopokea. Sijui una bidii gani? Kuna watu wanaenda kwa waganga ndio wakuwe na bidii, maana walidharau kutubu. Sasa wamechukua mitishamba wanatembea nayo. Mitishamba inatubu kwa niaba yao. Wamekataa kwenda kanisani waombewe wapate neema, wanajipaka madawa asubuhi. Baba alinieleza na kuniambia dawa iliyo bora, dawa ya biashara, dawa inaweza kuinua, Asheri niko nayo. Asheri niko nayo. Jehova tukuzwe. Asheri niko nayo. Niko kwa ndoto. Jehova tukuzwe. So kwa hivyo ujue ndoto inaweza kutoa hapa kama unamwamini Mungu na ukafika kwenu nyumbani. Na ukifika kwenu nyumbani, bora uone kwenu dakika moja unaweza fanya vitu vingi na kurejea mjini. Sasa hapa ndio hatari ipo. Shida ndio hii. Kivuli chako kikisahau nyumba yake. Hata kuna watu wakienda Kibera, unajua ukihamia Kibera asubuhi, usiku masaa kama haya, na upate mtu akwambia kuna nyumba iko hapo ndani hapo, na umwambie yenyewe huko ni kuzuri, nipeleke, na bahati mbaya kuhamishe usiku, na kuambia lazima usahau. Ya, kwa sababu utarudi mchana, unaenda unaingia ndani mwa nyumba ya mtu anakuuliza wewe ni mwizi. Unamwambia tulipita hapa, anakuambia umepotea, njia iko hapa. Sasa kivuli chako, kwa nini watu wanapata mikosi yenye hawakuzaliwa nayo? Kivuli akiangalia sura, kivuli Alama ndani mwa mtu. Kivuli kinaweka alama ndani mwa mtu. Kivuli ni kama simu yako, namba yako haiwezi share na mwingine. Hata unaweza kuwa hapo ongea na mtu ako kule Malawi, kwa sababu namba yake inampata Malawi. Bahati mbaya au aliharibu simu yake, hutampata. Atakuwa mteja, mteja, mteja. Kwa hivyo nataka kueleza jambo hili. Miaka za watu zinapungua kwa sababu ya kivuli. Wakati ulienda kutembea nyumbani, kwa nini watu wengine hukufia kwa ndoto? Wanakufa, walienda tu kulala vizuri, wakienda kuamshwa saa iliisha, kivuli hakijarudi na kiwezi rudi, inaenda hivyo. Ya, ulienda tu kulala vizuri, asubuhi hujaamuka, hujagonjeka. Kwa nini? Kivuli hakikurudi. Kilipotea. Kilipotea. Tunaenda kanisani kutia kivuli chetu imani, kishibe, kipendezwe na nyumba yetu, kiona amani kwa nyumba yetu. Kivuli kitakukinga na kitakutafuta. Sasa nataka kueleza, uko na malaika wawili. Uko na malaika wawili. Malaika hawa ni wewe kuwalinda. Malaika mmoja anasimama nje ya nyumba yako. Hata mkiwa hapa, kuna malaika amelinda boma lako, kuna malaika amelinda nyumba yako, yeye amelinda nyumba yako. Na ndio unaona kitu ikifanyika, moto ukitokea, yule malaika anakimbia kwa jirani, anamwambia, anaongea na malaika wa jirani, anamwambia ambia mwenzako angalia nje, alafu anatoka nyumba yake, halo, uko wapi? Ni malaika, si kazi ya mtu. Kuna malaika umeacha, lakini hizi vikifuli zenye mnasema mnafungia nyumba, hizi si vikifuli vya kufunga. Wakitaka kuingia wanaingia, ni malaika anawalindia. Kwa hivyo hao malaika wawili, wakati unaenda kulala, kuna malaika anakuanga nje ya nyumba yako, na aliye ndani mwako anatoka, anakuwa karibu na wewe. Watu wawili wanakulinda. Wewe kama umelala, wanakulinda. Ayubu alikuwa na malaika wawili. Wakati Ayubu alikuwa na malaika wawili, wakati Ayubu alikosea, wale malaika walitoka wakienda kwa baba. Yule Lucifer ambaye wale malaika walikuwa wanazuia asizuru Ayubu, alikasirika akasema ni kama wanaenda kumshtaki, akaenda nao. So Ayubu alikuwa tu mtu bovyo. Hata limoni ingekuja inamwataka, yani kitu chochote, maana hakuwa na ulinzi wa kiroho. Kwa hivyo nataka kuambia una malaika wawili, mmoja analinda nje, mwingine ako ndani. Wote wawili wanawasiliana. Huyu wa ndani akitoka anamwacha wa nje, anaenda ushago kwenu, ama anaenda kazini kwako, ama anaenda kukuonyesha, anakuonyesha chenye kinafanyika nyumbani na hujafika nyumbani. Na ukumbuke kati yao malaika wawili kuna malaika kama uliomba ukasikiza neno ukamjaza na Roho Mtakatifu, atakushuhudia kiunabii kila ambacho kinaenda kutendeka kwenu nyumbani. But lakini umeua malaika, hana amani, umemsonga, umpeleki kwa ibada, umpeleki kanisani, na kuambia tunapata kitu hata wezi ota. Sasa hatari ndio hiyo inakuja. Huyu malaika wa ndani anapotoka akienda na wa nje huku mshibisha, anaenda kwa baba, anakuacha bure. So yule wa ndani kabla akuje saa 7, saa 11 asubuhi, saa 12 hawezi rudi. Ndani huyo mtu anakufia, analala hivyo kwa ndoto. Vile alilala hivyo ndivyo yuko. Ni malaika wa kurudi. Ni malaika wa kurudi. Ni malaika wa kurudi. Na ujue jambo lingine lenye nataka kukufungulia akili. Chochote kinachofanyika kuna mtu anaweka sahihi. Hata ndoa yako kuharibika, anti aliota, mama aliota, ama ndugu aliota, akaweka sahihi, kweli imeharibika. Mtu kufa, unasema niliota tu, mtu umeanguka kwetu, ona kumbe ilikuwa kifo cha baba. Mnasema.
Manga devil worship ni aina gani? Una roho ya kuua, unaweka sahihi, watu wanakufa. Usijidai useme nimeota, nimeota imetendeka ya kifo, maana unaweka sahihi, wewe ndio umesacrifice yule mtu. Kama ungeweka sahihi hangekufa. Kuna watu wanawekea watu sahihi na ujui. Hata leo hii uko hapa Nairobi, anti yako kushago anaweza kuwekea sahihi usiku. Na pia akaamuka akakupigia akasema, mtoto wa mtoto wetu, nimeota tumesombwa na maji. Na unamwambia hiyo pepo ishindwe kimzaa tu, na kweli utasombwa kiroho, kiimani, kimaisha, kimagonjwa. Hivyo ukiona ndoto, enda kwa mchungaji wako umwambie mchungaji, nina maono. Ndoto si ya kuambia majirani. Lazima muheshimu ndoto, ni ya Jehova. Ndoto si ya kuambia kila mtu. Unaamka unaambia jirani umeota, na kama yeye ndiye anakusukumia, anajua message ishafika. Ndoto pelekea pasa wako, na kama pasa wako hana ufafanuzi wa ndoto, tafuta nabii akusaidie, akufafanulie habari ya ndoto. Ndoto si yako. Ndoto ni maono ya kiroho yanayokuja sambamba na unabii, yanakuonyesha mambo yanayokuja, mambo yaliyopo na mambo yamepita. Saa zingine wewe una watoto 20 ama 10 ama 5, samahani. Una watoto 15, una watoto. Wewe ni mzee mpaka una wajukuu, lakini unaota umerudi shule. Nani alikuonyesha ndoto? Kwa hivyo nabii akikwambia baba nakuona uko shule, unauliza huyu mtu akili yake ni mzuri. Lakini imagine ukienda kulala, we mwenyewe unajiona na bag uko shule, hauwezi shuku ndoto yako. Ndoto inaweza kuzungumzia mambo yaliyopo, mambo yaliyopita na mambo yanayokuja. Hata kama yatachukua 10 years, lazima haitoki ndani mwako uliota. Kwa hivyo ukiota neno lolote usilale nalo. Biblia inasema jua lisitoke kule likaanza kuangaza na bado umeshikilia ndoto, unaiwekea muhuri. Jua linakujanga kuweka muhuri juu ya jambo lolote uliloota. Jua linakuja kuweka muhuri. Wacha wamuombe huyo. Jehova tukuzwe. Ya, huyo ako sawa. Hayo yote tulipita. Sema amen. Tulifanya. Hata nikiona ndio unajaribu ndio ufanye chenye tulifanya tukaacha, na kuona kuwa bado uko mbali. Sema amen. Yaani ukijaribu kufanya chenye watu washafanya mpaka wakaacha, wanakuona kuwa akili yako bado iko ndo. Jehova tukuzwe. Sema amen. Ayo mkono wako sema amina. Ndoto. Mmeota ndoto na mkapuuza. Wewe ambao unataka kuoa ama kuoleka, na mimi nasema hivi. Ukiota umeoleka, ukiwa kwa marriage na wote unafanya harusi, umefunga harusi, please usifurahie. Huwezi kuwa umeoleka na unaota tena unafanya harusi. Lazima harusi unaoota wakati umeoleka uko kwa ndoa. Harusi ni nini? Ni kifo. Haya, kama unataka kuoa ama kuoleka, haufai kufanya harusi kwa ndoto. Ukifanya harusi kwa ndoto, kama we ni dada, already umefanya na miungu ama mapepo anga, haitawahi kuruhusu kuoleka. Utasema umerogwa, lakini ulifanya harusi. Hilo pepo lilo watu unafanya nalo, kama ni dada akipata mme lazima limtoe kwa ile ndoa. Sometimes mnaweza shangaa ndoa za watu haribika, wanaanza kusema tumerogwa. Wakati mwingine ni mambo ya ndoto, matokeo ni matokeo. Haufai kufanya harusi kwa ndoto. Haifai kufanya harusi kama hujaoleka, na haifai kufanya harusi kama unapanga harusi. Na ukifanya harusi hautawahi pata ndoa. Utasumbuka, utakuwa unaoa tu wanaenda. Hilo pepo linainuka linafukuza, maana ushalioa.
Kuna watu wanaoa mapepo kwa ndoto. Kuna watu wanaoa mashetani kwa ndoto. Yeah, na wanatembea nayo. Ukipenda ukuja, ukipenda uamini dini yako, shauri yako. Watu wengi wanakufia Nairobi, hawazikwi Nairobi, wanapelekwa kwao, dini inabaki Nairobi. So ukiniambia dini yangu hairuhusu, utaenda nayo mbali, watakuzika tu, waseme sasa matendo yake yamfuate mwenyewe. Oh, siwezi enda kanisa ingine. Kanisa hata mimi baba alitueleza hivyo. Akasema usitoke PAG, ukae tu PAG. Watoto wangu nimewalea PAG. Hiyo ililea baba. Nikiangalia baba alikuwa kwa jeshi la wokovu. Guka yetu alikuwa jeshi la wokovu. Lakini alitoka jeshi la wokovu akaingia PAG. Alafu na mimi ananiambia nikae PAG. Na wakati huo naona mambo yake sasa PAG ilimsaidia. Na mimi sasa sina neema ya PAG. Nikasema nisipojitafutia neema, babangu alikufa kama hajanipanga. Kwa hivyo kama singetafuta Yesu, ni nani angenisaidia? Dini haingenisaidia. Walimzika baba wa kurudi kwa boma tena. Na wakati alikuwa yeye ndiye anajenga PAG. Nikasema nikiamini baba ameacha yake, hawa ameenda, nani atanijenga? Nitafute Yesu atakayenisaidia, sio dini. Na nikasema wacha nikae na dini. Nikatafuta dini ya kunisaidia kwa sababu ya mazito ya boma letu. Nikatafuta dini ya toba. Kama singetubu, boma letu halingebadilishwa. Kama singekuwa na bidii ya kutubu, boma letu halingekuwa vile lilivyo. Ningeshika tu dini ya mama na baba na nateseka. Kwa nini? Nilipigwa na baba na nilisarenda kama ako hai. Nikachapwa kwa sababu naenda dini ya mashetani. Yaani kutubu watu wanaamini ni mashetani. Mkiomba mkifunga vitambaa wa mashetani. Mkiamini na mashetani. Na we kwanza una shetani wengi. Mashetani yamejaa mpaka kwa sufuria. Unajua una mashetani. Ngoja anze kula mwili ndio ujue una mapepo. Ngoja anze kutesa ndio ujue mahali huko. We unajua shetani? Nauliza, wamjua ibilisi? Mtu wa Mungu, mtoto wa jirani akinunua kagari kama haka, ameenda devil worshiper. Na magari ziko tu yaya mingi. Magari ziko hapa Westlands zimepakwa. Wewe zinangoja wewe. Na wewe unaogopa unasema, wow. Unajua wakati unaongea kwa mtu ana majini, wewe utawahi nunua hata gari. Ni kama ulikiona mtoto wa mtu kwa boma, kwa plot, unamchapa, unasukuma, unafunga mlango, utakuja za kweli? Mimi naamini utajiri si wa mashetani, kwa maana Yesu mwenyewe anasema tafuteni vilivyo juu na mtapata utajiri wa juu. Mungu ndiye apeanaye mali zote, fedha na dhahabu, haleluya, ni zake Jehova. Yes, hajaruhusu shetani kuwa na utajiri. Msidanganywe na waliolala usingizi. Watu wanang'ang'ana kuwa matajiri, wewe unaogopa kuwa tajiri. Nakwambia, ukisikia wanakuongea, tia bidii. Wakikuona na gari moja, tia bidii wakuone na la pili. Usiogope wanaoongea. Wataongea na wewe unaendelea. Piga Yesu makofi, Yesu wako. Sema amen. Haleluya. Inua mkono wako useme Yesu nisaidie. Inua tena zaidi, sema Yesu nisaidie. Dini haitakupeleka mahali. Tumieni Mungu kwa vipawa wa dada. Mimi niliacha na kumbe nilikuwa naokoa familia yetu. Ningekwama kwa wasioamini, boma letu lingefananaje? Wacha kuogopa, enda dini ya toba yenye moyo wako umependezwa nayo. Yesu alienda kando ya bahari akapata akina Petro wanatengeneza nyavu, akina Simeon wanatengeneza nyavu. Yesu akajiuliza, hii ni kimila, wamekaa ndani hapa, ninaweza watoa? Akaambia Mungu, ukinipa tu wawili, wacha wote wawili tu, utakuwa umenisaidia. Akawaita wakakubali. Baba yao akakataa, lia ndani mwa nyavu. Baba yao alisema hii dini siachi, yani alikatalia ndani mwa nyavu. Lakini hawa wakasema Petro, Yesu tuko tayari kwenda nawe. Kizazi cha sasa, sikieni neno la Bwana linalowakujia leo. Haleluya.
Na narudi kuambia, usipotafuta dini ya toba, usipotafuta dini ya kutubu, usipotafuta dini ya kukuokoa, endelea na baba yako. Yeye alitajirika ili msaidie hiyo neema ikaisha. Wewe ujitafutie neema yako. Tuko hapa? Nawaambia ukweli, na ukweli utawaweka huru. Baba yake alijenga kanisa. Alipojenga alikuwa maskini kama wewe. Akaenda akajenga kanisa. Akakwambia mwanangu kaa hapa. Simuwe kama David na Solomon. Je, yeye alisema David, baba yangu alijenga kanisa, mimi mtoto wake lazima nimjengee Mungu. Je, ikiwa baba yake alijenga kanisa likampa miaka 80 ama 100, wewe una miaka 25 na hujajenga. Je, enda chini ujiulize kwa nini alijenga na wewe hujajenga? Kama huwezi jenga kanisa, kanisa la baba yako alilojenga ni lake, alienda nalo. Lazima utamjengea Mungu kanisa. Ndio hesabiwa haki mbele za Bwana. Maana uliborera sina Yesu nutali wa dodo iwe ndidigoli ndiulirewa wagola sina mwami Yesu